Tusimalize uondo. Tusimalize nini? Basi kama hauna wivu mpigie makofi na vigelegele. Kama ingekuwa rahisi ungekuwa wewe hapa. Namna hiyo, makofi na vigelegele havitoshi kina mama. Namna hiyo, sijaona marafiki. Hii marafiki mmekimbilia wapi? Mlisoma watu wa kidato si nini na nini huko. Hebu sio, nataka nione vibe, nataka nione vibe la marafiki. Twende. Twende. Wewe. Washe. Wewe. Cheza. Cheza tena. Wache. Shika, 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 shika. Makofi na vigelegele kwao ili ya kufungua shughuli yetu rasmi kwa sala na kuikabidhi mikononi mwa Mungu. Studio, naomba niletee mtu huyo chapu kwa haraka bila kupoteza wakati, ili tuweze kuanza na Mungu na tuweze kumaliza na Mungu. Basi bila shaka niombe wote tusimame kwa kumheshimu Mungu ili tuweze kuikabidhi shughuli yetu mikononi mwa Mungu. Kila unalolianza lazima uanze na Mungu, au sio jamani? Namna hiyo. Basi karibu.
Naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru mno, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa ajili ya siku hii njema ya furaha, ya amani na upendo ambayo mtoto wako ametukusanya sisi sote, ndugu jamaa na marafiki, mahali pote Tanzania na kutuweka mahali hapa. Tunakushukuru kwa tendo hili kubwa, e Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi. Tazama kila ratiba, kila jambo tunalokwenda kutenda, kufanya, kushiriki, kusema, tunaliweka mikononi mwako katika jina la Mwokozi Yesu Kristo. Bwana, ukakae nasi, ukitutetea, ukituponya na kutulinda. Sherehe hii tunaanza na wewe Bwana, tukiamini kwamba Mungu ndiye kimbilio halisi na utatupa. Katika jina la Mwokozi Yesu Kristo, mambo yote nayaweka mikononi mwako nikiomba na kushukuru. Amen.
Amina, tusikie makofi na vigelegele. Namna hiyo. Asante studio. Asante sana jamani, tumpongeze kwa makofi na vigelegele dada yetu Theo. Jamani, nimegundua siri moja. Jamani, dada huyu kajawa hekima, kajawa upendo, lakini pia anajiamini. Piga kelele kwake. Yani anajiamini.
Rafiki yako namna hiyo. Studio, wakati anamlisha unamsindikiza kwenye nyimbo nzuri kabisa. Twende kazi kwa makali, twende wewe.
It's more than a song, more than words.
Studio tusindikize.
Dachimsafi.com.
Jimmy X.
Baby, sogea karibu nikunong'oneze sweetie. You look so fine, ungekuwa nguo ningevaa nipendeze cutie. Baby, kwendo changu kidege umenikamata sifurukuti. Baby, wewe, changu chako cha.
Kama ambavyo umetoka kuangalia, sherehe ilikuwa pambe, sherehe ilikuwa moto, sherehe ilichangamka. Nafikiri muda ule tuliongea katika interview yetu ya kwanza, mimi na madada hapa, nikiwa na Asumini pamoja na Verina. Muda ule ulikuwa ni wa maandalizi, nikakwambia subiri waingie kwenye vioo uje uone mambo. Sasa mambo yenyewe ndo kama unavyoona hapo. Jamani, pisi kali sio kali? Kama ulivyoenda kuona, sherehe ya Biteo ilikuwa sherehe moja nzuri na ya kupendeza, simple tu lakini ilipendeza. Pia kulikuwa na mambo ya utamaduni. Nafikiri hii sherehe au asilimia kubwa nyingine washiriki ni wa kabila la Wangoni, wa kutoka kule Songea. Nyumba hii bombi hii. Kwa hiyo hapa saizi tunaenda kuhitimisha na Bi Asumini pamoja na Verina. Jamani, habari?
Salama.
Bibie, kwema?
Kwema.
Vipi? We mwenyewe nafikiri umeshuhudia na ndio ulikuwa mmoja wapo ambaye ulikuwa mtu wa karibu sana bi harusi. Unataka kuniambia sherehe ilikuweje?
Sherehe ilikuwa pambe tu jamani, yaani sherehe ilinoga, sherehe ilifana kama tulivyoipanga na ndivyo jinsi ilivyoenda.
Ndio. Bi Asumini, nilikuwa nakuona huko katika pilika pilika nyingi sana, mara umeshika keki, mara ukataka kudondoka hivi ukarudi hivi. Kama nani sio jamaa yule. Vipi kwani? Nini kilikusababisha mpaka ushikwe na kitete? Nini?
Ile ni style tu, si unajua ehe, cha watemini natuonaje, hatupoi.
Okay. Nimeona.
Hatupoi, hatuhangaiki wenyewe.
Mimi mwenyewe nimeshuhudia.
Kama hivyo.
Yaani hata na mimi kwa sababu ndo umri umeenda. Hakika ningekuwa na shughuli kesho kutwa hapo, aisee, ningekuja hata kuwafuata.
Mm. Mm.
Lakini anyway, bado naweza kaa ndugu yangu.
Mm.
Nani ya ndugu yangu Eli pale.
Mm.
Tukaja. Sijui umeona?
Karibuni sana.
Wewe binafsi unataka kuniambia nini kuhusiana na Biteo katika shughuli yake nzima hii ya leo?
Yeah. Tunamshukuru Mungu, tumeianza salama na mpaka sasa hivi tulipofika, japo tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Mimi namtakia kila la heri shangazi yangu na familia yake huko inapoenda.
Kule aendako kule.
Ndio.
Inaonekana kama ni watu ambao wametawaliwa tawaliwa kidogo na nani na mambo ya dini.
Unajua mtu anani dini ambaye imemkaa unamuona hata ongeaji wake kuna kujiamini, si ndio?
Ndio. Kweli dini ipo. Tunamshukuru Mungu. Bila Mungu kwa kweli huwezi kuendesha familia yako vizuri.
Ndio. Hakuna kitu.
Kwa jambo la heri hilo.
Ni kweli. Kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao kuna wanasema kuna walimwengu na kuna binadamu humo.
Kwa ndio kabisa.
Si ndio hivyo? Nani, labda swala la kizushi kwa Bi Avelina. Vipi? Ili jimbo hili lina mgombea, liko wazi au
We, jimbo lina mgombea wake hili.
lina mgombea wake?
Ndio.
Tutakuja kusutwa wengine sisi mpaka tukapigwa.
Jimbo lina mgombea wake hili jamani.
Kwa hiyo tutegemee kwamba si muda sana tutaitwa tena na sisi.
Ya, yani muda sio mwingi na nyie mtaitwa tena tukio kama hili.
Tutaitwa.
Ya.
Basi wanasema tumuombe sana Mwenyezi Mungu, si ndio?
Ya, kwa kweli.
Ajalie, na Waislamu wanasema kwamba Mungu afanye wepesi.
Afanye wepesi wake.
Inshallah ili jambo lije litimie.
Litokee tena.
Labda wewe sasa una kipi labda cha kuweza kuwaasa nao madada walika kama la kwako, kuhusiana na hiki ambacho leo Biteo amekifanya?
Kwa kuwashauri tu kwa umri huu tutulie tu.
Ndio.
Tutapata yule mtu ambaye unampenda na aliye sahihi katika maisha yako.
Aliye sahihi. Ya. Okay. Ndio.
Mfano mzuri naona hapo kwa shangazi yangu ambaye alikaa kwa muda mrefu akaweza naye kumpata mtu ambaye ameendana naye na mpaka ameweza kufanya tukio lake hapo leo. Yeah.
Yule bwana harusi wanasema ndio mambo ya umbea na jamani. Hey, hey. Hey, haki ya Mungu. Naomba hata kikombe cha maji kwanza nishushie. Yule bwana harusi ametulia kweli kweli, namuona pale kapiga na magoti hivi, anamvalisha bi harusi pete. I say, yani ule muonekano tunaonekana kwamba ni jamaa mmoja mwenye hekima sana.
Anaonekana kweli ni mwenye hekima, pia ni mtu ambaye ana heshima na anapenda dini, anaonekana tu, yani kwa muonekano wa nje unajua mtu anapenda kitu gani.
Kabisa. Kuna muda pale nimemuona na nani naye naona Sumini yuko mbali naye kuchangia. Kuna muda pale ameingia pale bwana harusi, si ndio? Na bi harusi alivyoingia, bwana harusi alikuwa pembeni, sawa eh?
Ndio.
Nikamwona ameshika hivi. Na maana yani kama anasema mbona leo mke wangu amekuwa amazing kweli kweli, yani kapendeza. Unajua mtu kama una subira ya kitu ambacho ni kizuri. Kama vile ulikuwa unataka unakamia maji fulani ya baridi uyanywe uko jangwani, sasa ndo umeyaona. Hujayanywa, umeyaona tu. Mshtuko wake tunaona ndo ule ulikuwa wa bwana harusi.
Kabisa. Ni kweli.
Vipi labda kama kuna lolote lile ili tuweze kumaliza interview yetu?
Sisi bado kama hivyo kunaendelea kwa ngoma za asili. Kutoka hapa kutoka kuna kigodoro cha mtaani. Jamani karibuni.
Kuna kigodoro tena.
Ehe, kipo.
Sasa nataka kuharibu shughuli imepita vizuri tena kigodoro.
Hapana. Tunaenda kidogo kufurahisha, kuchangamsha, si unajua tena. Kwa hiyo kutoka hapa na sisi tutakuwa tupo kivingine tena kwa ajili ya muda mwingine.
Maana nikusikia Bi Asumini pale unasema ngoja nikavae kijola. Hichi kijola hiki, hichi kijola.
Shughuli. Shughuli ndo watu wenyewe ndo sisi.
Eti.
Unavyotuona tupoje tufanyaje?
Hatupoi yani.
Eti.
Hapa mwendo wa vijola tuende tukalimalize huko nje.
Jamani mimi nawashukuru sana.
Sawa, tunashukuru.
Asanteni sana kwa kushiriki pamoja.
Sawa.
Asante sana Bi Avelina.
Sawa.
Nawatakia siku njema na umaliziaji mwema wa shughuli.
Asante sana kwako pia.
Haya, karibuni tena.
Karibuni tena.
Haya, asante.
Aya.
Haya.
Kwa hiyo msisahau jamani kusubscribe kwenye channel yetu Asili TV Online. Ukiingia YouTube basi unatupata, unaweza uka comment, ukashare na ukasubscribe ili kuweza kupata habari zetu kila wakati.
Sawa, tunashukuru
Asanteni.
Haya, asante.
sana. Haya.
Bye.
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 Yeah.